Subscribe Mwananchi Digital.
Wafanyabiashara katika mpaka wa Holili uliopo wilaya ya Rombo wamelalamikia kitendo cha wao kunyimwa kuingia nchini Kenya kufanya biashara na kutakiwa kuagiza mizigo kwa njia ya simu, huku wao wakiingia nchini na kufanya biashara bila kubughudhiwa. Wafanyabiashara hao wametoa malalamiko hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira wakati alipofanya ziara katika mpaka wa Holili ili kuangalia namna gani biashara zinavyofanyika kwa nchi zote mbili.
Shida iliyokuwepo mpaka sasa hivi mama yangu kwenye hili soko, Wakenya wanatuletea nazi, lakini sisi haturuhusiwi kupeleka kabichi, haturuhusiwi kupeleka parachichi. Lakini wao hapa kuna Wakenya zaidi ya 30 umetuletea nazi leo. Alafu wanapoleta nazi hapa bado wanachuuza. Yani wenyewe ndo wanachuuza badala ya sisi wakutuletee sisi. Wenyewe mtu akitaka nazi 200 300 anampa. Sasa sisi huko sokoni tutauzaje? Na wao ndio wenyewe ndo wanaouza. Kwa hiyo kinachotakiwa ukileta mzigo, kama ni agent amkabidhi, kama ni gari zima akae auze. Lakini mpaka mteja wa nazi 20, wa nazi 30, wa nazi 40. Sasa mimi leo nunua gari nzima nitamuuzia nani? Na biashara wa Kenya ukisema uvuke pale hawakuruhusu. Kwanza anakushikia bunduki. Alafu sasa kuna mchezo unachezeka hapa mbaya. Mtu anatoa rushwa 100,000 ndo gari inavuka. Ikishavuka anapoa laki yake. Kwa hiyo ina maana sisi hatuthaminiki kabisa, na kati hili soko ni la kwetu. Lakini sisi wenyewe wa Kenya wanakuja, magari yao yote ni ya Kenya. Na sio gari moja, gari ziko nyingi. Hiyo ni gari ya Kenya, zile kule zote ni gari za Kenya. Mpaka namba za Tanzania wanafungiwa wakiwa kule kule. Sasa hivyo mama, tutafanyaje kazi?
Tukisema leo hapa.
Lakini pia wale wenzetu wanavyokuja, sisi kama wananchi wa upande wa Tanzania tunawapenda wananchi wa Kenya pia, tunafanya nao kazi vizuri, ila sisi haturuhusiwi kwenda kwao, lakini wao wanakuja kwetu. Lakini niseme tu kwamba maafisa wa TRA hapa wanatoa ushirikiano wa hali ya juu nzuri sana. Kwa tunapata huduma nzuri kwa wakati mwafaka. Tatizo linatokea ni ucheleweshaji wa mizigo kutoka Kenya.
Mei 21 mwaka huu, wakuu wa mikoa inayopakana na nchi jirani ya Kenya, Waziri wa Uchukuzi, Ujenzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe walikutana katika mpaka wa Namanga ambapo walijadili mambo mbalimbali ikiwemo kuondoa changamoto mpakani baina ya nchi hizo mbili. Naye meneja msaidizi wa forodha mkoa wa Kilimanjaro Edwin Lwato amesema bado changamoto ni kubwa, kwani Watanzania hawaruhusiwi kwenda kufanya biashara katika masoko ya Kenya ihali wao wanaingia kwenye masoko ya Tanzania.
Kumeanza kuwa na mabadiliko, lakini bado hayajakuwa na afya sana, kwa sababu bado watu wetu wanaona kwamba hawajafikia ile hali waliokuwa nayo awali kabla ya matatizo haya kutokea. Kwa mfano, leo ni siku ya soko, lakini utakuta kwamba bidhaa ambayo imeingia zaidi ni bidhaa aina ya nazi, na ukiangalia pia tuna magari kama 7 hivi na aina ya fuso ambayo yameingia kutokea Kenya leo asubuhi, na yote tumeruhusu kwenda hapo sokoni. Wako pale, tutaenda tutajionea shughuli zinazoendelea, lakini bado ule urejesho wa watu wetu nao wao kwenda upande wa Taveta kupata fursa kama hii ambayo sisi tumewapatia Wakenya. Gari zao zimeingia, wanakwenda na mzigo bidhaa sokoni, wanafanya sasa hivi biashara. Lakini watu wetu hawa hawa wa huku upande wa Tanzania hawana fursa hiyo kwa sasa, bado haijafunguka kwenda upande wa Taveta kufanya shughuli kama hiyo.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesema utaratibu wa biashara mpakani bado sio mzuri na kwamba wanaangalia namna ya kutafuta maridhiano na viongozi wa Taveta biashara ziweze kufanyika kwa nchi zote mbili.
Utaratibu wa biashara haujawa mzuri, si ndio?
Mbaya,
Wenzetu bado wametufungia, lakini wao wanaingia. Ndio maana tunasema maskini jeuri atasema kaa na mali yako na mimi nikae na njaa yangu. Lakini tunasema hapana, tusife njaa. Sawa. Kwa hiyo kama tusife njaa, maanake sisi viongozi tutafute Maridhiano na wenzetu, biashara ziende pande zote, la sivyo tusifanye nao.
Sawa. Basi tusifanye nao, tuache.
La sivyo
Tuache.
Mahindi mengi hapa yanaenda huko
tusifanye.
Alafu sasa mama, bila sisi hawezi kupata parachichi, bila sisi hawezi kupata mahindi,
haya yote. Mahindi.
Lakini wakija hapa
bila sisi hawezi kupata kabichi. Yaani vitu vyote wanatutegemea sisi, lakini kwa nini watunyanyase?
Mama, tulifukuzwa kama mbwa hapo chini.
Maana alafu sasa kitu kingine, tukipeleka mali yetu kule si wenyewe, value yetu itafanyaje?
itapanda.
Unaambiwa gari zima kabisa hivyo hivyo liende bila pesa.
Itapanda. Lakini sasa kama wewe upeleki mali kule, wanakuletea wao wanataka wanunue hapa, yaani na maana hata bei inakuwa chini. Gunia wananunua 40,000 na wakati kule gunia inauzwa 120,000. Sasa sisi tutafanyaje kazi hiyo 120,000? Mimi singepandisha uchumi.
Kwa hiyo sasa nimeelewa sasa, na nadhani wenzangu tumeelewa jinsi biashara ya mpakani inavyofanyika.
Anakwambia ye. Ndio mama.
Mpaka sasa bado ni upande mmoja unafaidika.
Ndio mheshimiwa.
Subscribe Mwananchi Digital.